National Super League, and Shabana inch closer to the Kenya Premier League after getting a 1-0 win against Kibera Black Stars in a match that was played at Gusii Stadium yesterday.
Mashabiki msiingie uwanjani. Mashabiki msiingie. Msiingie uwanjani. Mashabiki msiingie uwanjani. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kabisa.
Now, still sticking with the National Super League, Elvis Mafuta's reign as Mwatate coach got off to a nightmare start with a 2-0 loss to Murang'a Seal at St. Sebastian Park in Murang'a. John Kiplagat scored the opener at the half-hour marker before Fabian Ankini added the second 2 minutes later. Let's listen in to what Murang'a Seal coach had to say.
Kwa majina naitwa Vincent Nyamberi, coach Murang'a Seal. Kusema ukweli kwa game ya leo niseme haijakuwa rahisi. Sasa kulingana na timu sasa hii wakipata na Murang'a Seal ni kama yani ni finali. Kuna wale wanang'ang'ana wanataka kutoka kwa hiyo race, lakini kulingana na mimi na strategy vile tulikuwa tumepanga nafikiri imeingiana. Sasa ni kufocus hiyo game next nacheza na Naivas na niko away. Mimi kila game na approach sasa ni kama finali, juu sitaki kuteleza mahali popote. Ukilingana na sasa hii wachezaji nao vile wanajipush inanipea pia morali ya vile wanacheza. Kulingana tu na sasa hii ni kuwa lazima tukue pamoja kama timu. Alafu tuongeleshane 1 2 3 ndio tushikane kama timu. Kulingana na mimi sasa hii, although niko na injury kiasi, kuna wale wana recover na nafikiria niko na hiyo depth yenye naweza piga rotation ya wachezaji. Kwa hivyo sasa hii mimi nafikiria sina shida na hiyo side nyingine. Wachezaji wako sawa. Ni kusukuma tu mpaka dakika ya mwisho. Nafikiria kwa side ya motivation hiyo nayo hainanga shida. Sisi kama Murang'a Seal management nao na mdosi wetu vile yuko, nafikiria kila kitu iko shwari. Juu after win ya leo nafikiria watachukua mala wanzazi zao na nafikiria hakuna tashwishi. Sasa hiyo ndio nafikiria ni kama morale boost kwa team. Unajua mchezaji akicheza kuna kitu anachezea maybe allowance na pay zao, kila kitu inakuwa tu sawa. Hiyo ndio inakuwa kama morale boost kwa team. Kusema ukweli sasa hii niseme sasa nimebakisha game moja home. Na hiyo game moja nimebakisha home ni game ya Shabana. Sasa hizo zingine zimebaki nne, nafikiri naenda away. Kwa hivyo kitu ya kwanza tena ningependa kushukuru mafans wetu kwa ile utulivu wamejaribu kutuonyesha na ile support wanapeana kwa timu. Ni kuwapongeza tena sana. Nawaambia popote tunaenda hatuwafungii, wanakaribishwa wakuje washabikie timu yao.
Well, still on some football action, the Desai FC are the Red Bull 4 to score champions after defeating Harike.